Mbaya, watu wanafikiri nimengonjwa homa. Haleluya. Wangapi wamengonjwa homa? Haleluya. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Sema amen yenye afya. Say amen like a thunder. Amen. Thank you, Jesus. Now we may take our seats. This morning, I do not intend to keep you. Sina mpango wa kukuweka sana kwa sababu naomba hao ambao wanafanya kazi nje, they can stop it for 1 hour. They can resume after the service. It is hereby notified to them to stop. Hallelujah. Ama washirika mnaonaje? Hapo mnaonaje? Si ni sawa namna hiyo? Watupatie muda kidogo tuweze kumaliza ibada yetu. They give us only 1 hour. They can take lunch, early lunch, or they can go and take tea. They can resume later on. Amen. Sasa wakati huu ni wakati wa Krismasi, ni msimu wa Krismasi, na ni msimu ambao watu wengi especially Wakristo wako na tabia nyingi sana za kusherekea na madharau mingi. Nikiangalia madharau ambayo yametokea kwa mwanadamu kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, chanzo chake ni hizi sikukuu za Krismasi. Hapo ndipo madharau ya mwanadamu yameanzia yakielekea kwa Mungu. Vile vile mafundisho ya Krismasi ndiyo yameweka misingi mbaya katika watoto wetu ambao tunafundisha katika Sunday school. Ukiuliza mtoto mdogo siku ya leo, kuna mtu anamjua mpaka wamemtungia wimbo wanamuitanga Baby Jesus. Baby Jesus. Kwa sababu wamefundishwa hivyo. Kuna mtoto Yesu, na kila mwaka huyu mtoto Yesu huwa anazaliwa tena. Kwa hivyo ni mtoto ambaye hajawahi kukua akahitimu akakuwa mtu mzima. Kwa mtoto wa Sunday school anajua Yesu kama Baby Jesus mpaka anakuwa mkubwa, akili zake zikimwambia Yesu ni mtoto mdogo. Siku moja niliambia mtoto wangu, aliniambia atanisema kwa mchungaji. Niliambia nitakusema kwa pasi kwa sababu nimemkosea na ameangalia, ameona kwa hiyo nyumba hakuna mtu mwingine ako juu yangu anaweza nishtaki kwake. Akaniambia nitakusema kwa pasi. Na mimi nikamwambia ukinisema kwa pasi Na mimi nitasema pasi kwa Yesu. Nitamsema pasi kwa Yesu. Akaniambia, Jesus mtoto mdogo. Jana wangu anaitwa Jamal. Anashangaa mtu mzima kama mimi ninashtakiaje mchungaji kwa mtoto mdogo kama Yesu. Hallelujah. Sasa hapo nikajua watoto wetu wamepotezwa njia na mafundisho ya Sunday school. Wamepotezwa njia na mafundisho kule shule ambao wanasomea, na wako na vikao vya CRE ambapo wanafundishwa mafundisho ya kidini. Nikajua hapo basi msingi wa watoto unawekwa ukiwa msingi mbaya wa kumwelewa Yesu vibaya na kumwelewa Mungu vibaya. Amen. Kwa hivyo watu wengi pia wamesema kwamba msimu huu wa Krismasi haswa, huwa msimu huu nawaambia mara nyingi huwa sipokei sana sana simu za Wakamba, kwa sababu Mkamba akikupigia simu wakati huu anaanza na salamu nyingi, na mkimalizia anakuuliza ndiko asia Yesu no siaiwe ngone yako. Natumai Yesu amezaliwa katika moyo wako. Anatumai. Na ninashangaa tangu lini Yesu aanze kuzaliwa katika mioyo ya wanadamu. Since when did Jesus start to be born in the hearts of men? So hivyo wanachukua msimu wa Krismasi, Yesu alizaliwa kwa mioyo yetu mwaka wa 2020 December, na anazaliwa tena December 2021. Kwa hivyo najiuliza, yule alizaliwa 2020 amekuwa kiwango gani sasa hivi? Ndio kukuwe na nafasi ya kusema mwingine azaliwe katika moyo wako. Bwana asifiwe. So pia Wakristo, they celebrate something they don't know. Kwa kutojua. Na wengine vile vile wanasema Krismasi ni siku ya kuonyeshana upendo. Kama uko na kakitu, ni siku ya kugawa ile kidogo uko nayo muweze kukula pamoja. Ndio maana Krismasi iliwekwa ili watu wawe wanaweza kushare. Kwa hivyo ni nyakati za kushiriki upendo kupitia kwa mlo. Na ndio maana nyakati za kitambo kitu kinaitwa chapati ilikuwa inapikwa tu nyakati za Krismasi. Siku moja tulikuwa tunapika chapati na kuchinja mbuzi, na nikasikia mzee mmoja anakuja, nikagonganisha mlango kabisa na nikaeka konji, lakini akiwa kule nje akaweza kusikia nyama zikinuka na akalia sana, nifungue mlango. Amen. Siku anaelewa hii mambo ya kushare ni mambo ya aina gani, kila mtu akae kwake, akula kwake. Sasa unanitembeleaje siku ya Krismasi na mimi nachinja mbuzi? Nikafunga mlango na nikaendelea kuichinjia kwa nyumba. Lakini mzee akasema hata ukifunga nimesikia ikipiga kelele. Praise the Lord. Kwa hivyo mambo ya Krismasi ni mambo Wakristo wamechukua na kila mmoja ako na hadithi yake. Ni kwa sababu gani anasherehekea Krismasi? Why they are celebrating Christmas. And this is a Christmas week. Ndio unaona wengine wananunua miti, Christmas tree, wanapeana. Na mwingine niliona ameandika kwa Facebook, yule atamletee mti watakosana, yeye hataki kuletewe miti. Ameandika watakosana, mwenye atamletee miti. Yeye anataka kitu cha maana, si kuletewe Christmas tree. They don't want trees. Kwa hivyo kuna wale kulingana na mila zao wanapeana Christmas tree na iko na maana kwao kulingana na vile wanasherekeanga sikukuu ya Krismasi. But that was not the essence of Christmas. Wakati tulikuwa hapa Ijumaa, tuliweza kusoma kuhusu ushuhuda na unabii. We talked about a testimony and a prophecy. Tukasema kwamba Mungu alikuweko kutoka mwanzo. Mungu hawezi akabadilika. Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Mungu alikuweko kabla ya nyakati. Na Mungu kama atahitaji msaada wa mwanadamu yeyote ama msaada from any quarter, then he ceases to be God. Anaacha kuwa Mungu ile siku atahitaji msaada wa mtu yeyote. He will cease to be God. Kwa hivyo tukasema yeye alikuwa kabla ya nyakati, na yeye kabla ya nyakati alikuwa anaishi milele. He was in everlasting and he was everlasting. Alikuwa anaishi katika umilele na alikuwa yeye mwenyewe anaishi milele. Kwa hivyo alikuweko kabla ya nyakati. He was there before time. Na wale ambao wanaamini ya kwamba kuna wokovu wa Mungu wanakoseanga wasipoamini sehemu moja ya kwamba Mungu alikuweko kabla ya nyakati. Ndio nyakati zianze kuhesabiwa, ilibidi Mungu afanye kitu ili nyakati zianze kujihesabu. Kwa hivyo Mungu mwenyewe alikuweko kabla ya nyakati. Na ndiyo maana anasema mwetafuteni maandiko, kwa maana mnafikiri katika maandiko kuko na uzima wa milele, lakini maandiko yenyewe ndiyo yananishuhudia mimi. Kwa kizungu inasema the scriptures testify of me. Can you adjust that voice? The scriptures testify of me. Hallelujah. Kuna mzee anaitwa Mwangala aliongea hapa, akavunja spika yetu ikatoa moshi. Kaona moshi inatoka. Tusifanye mambo ya Mwangala siku ya leo Christmas. Hallelujah. Amen. Apostle Mwangala mnamkumbuka? Alitushomea spika na sauti mingi. Nafikiri ni wale walimpea sauti nyingi tu. Amen. So the scriptures testify of him. Tukasema testimony inamaanisha kwamba he predated the scriptures. Ndio zimshuhudie, inamaanisha kabla ya scriptures zenyewe ama maandiko yenyewe, yeye alikuweko kabla ya hayo maandiko, ndio maandiko yenyewe yaweze kuandikwa kama ushuhuda wake. Kwa hivyo hakusema the scriptures testify, hakusema the scriptures prophesy of me.
Alisema the scriptures testify of me. They give a testimony of one who existed before time, who existed before the scriptures themselves. Can you give me another mic, please? He existed before time, before the scriptures themselves. 1, 2. This is better. Amen. The scriptures existed before time, or before, I mean, he existed before time and he existed before the scriptures. He predated the scriptures. Alikuweko kabla ya maandiko. Ukienda katika maandiko utakuta unabii wake, lakini hakusema maandiko yanatoa unabii wangu. Alisema maandiko yananishuhudia mimi, lakini maandiko wenyewe utakuta yako na unabii wake. But he did not say they prophesy of me. He said they testify of me. Because a testimony means the one who is being testified about preceded the testimony. Alikuweko kabla ya nyakati. So he was careful to use testify rather than prophesy. But it is true, when you look at the scriptures, you will find a prophecy like we have read today in the book of Isaiah and in the book of Psalms. You will find a prophecy concerning himself. Hallelujah. Utapata unabii kumuhusu. Kwa hivyo kama kuna unabii kumuhusu, if there is a prophecy about him, a prophecy unlike a testimony, a prophecy tells us about events or things to come. Unabii unatolewa kama ahadi na unapeanwa kutuambia kuhusu vitu vitakavyokuja. Kama ni unabii kuhusu mtu, unatuambia ni unabii ambao unahusu mtu fulani ambaye tutamngojea na ambaye siku moja atakuja. Hiyo ndio ina qualify kuwa unabii. Lakini ushuhuda unaongea kuhusu mtu ambaye aliishi kabla ya huo ushuhuda kutolewa. Ndio maana anasema maandiko yote ni ushuhuda wangu, yananishuhudia mimi, kwa sababu yanasema ukiyaweka pamoja yatakwambia mimi nilikuweko kabla ya nyakati. Mimi nilikuweko kabla ya nyakati. Na ndio maana mtu mwenye ufunuo na mtu mwenye hana ufunuo ataongea, mtu mwenye hana ufunuo ataongea kuhusu kutimizwa kwa unabii ambao ndio Luka, Mathayo na Marko waliandika. Waliangalia unabii na wakasema, tukiangalia unabii vile uliandikwa, tunaona ni kama huu unabii unatimia sasa. Haleluya. Tumekuwa tukingojea unabii fulani utimie. Kwa hivyo Luka, Mathayo na Marko walifocus na unabii ambao ulikuwa umetolewa na manabii ambao walikuwa kabla yao, na wakaahidi katika unabii kwamba siku moja Kristo atazaliwa. Haleluya. Haleluya. Luka, Mathayo na Marko, they went through a lot of trouble to prove that a prophecy was prophesied and this prophecy has come to pass now. Unabii ulitolewa na unabii sasa Unakuja kutimia. Praise the Lord. Lakini Yohana, but John did not focus on the prophecy. John focused on the testimony. That's why John wrote the book of Revelation, and in the book of Revelation, he says this is the revelation of Jesus Christ. He focused on revealing the man, revealing Christ Jesus as one who existed before time. Hallelujah. So there is a testimony and there is a prophecy. John gave us the testimony. Matthew, Mark, and Luke walitupatia kutimia kwa unabii. They read the prophecy and they told us about the fulfillment of that prophecy. Lakini Yohana alituambia kuhusu ushuhuda wa Yesu. Yohana hatuambii ni nani alimzaa nani. Luka na Mathayo wanakuambia ni nani alimzaa nani, ndio wakupruvie hii generation kutoka Adamu mpaka Daudi, na sasa huyu amezaliwa ndi yule ambaye manabii walisema atazaliwa. Wakati Yesu alizaliwa, na yule mfalme alikuwa akaogopa, akashikwa na kiwewe, akaambiwa kuna mfalme mwingine ambaye amezaliwa. Aliita watu akawauliza wamchunguzie kama hayo mambo ni kweli. Wakarudi kwake wakamwambia ni kweli, ile imeandikwa na manabii, vile manabii walisema, tunaona ni kweli huyu amezaliwa ni mfalme. Kwa hivyo they relied on the prophecy. Bwana asifiwe. Walitegemea unabii kujua kwamba unabii umetimia. But John tells us in the dateless past, in the dateless past, in the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Hallelujah. Pale mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ile story mingi ambaye Luka, Mathayo na Marko wanatupatia, John anaisummarize na maneno matatu. Anasema, and the Word became flesh and dwelt among us. Naye neno akafanyika mwili na akaishi pamoja nasi. And the Word became flesh. But Luka atakwambia Adamu alimzaa Seth, Enos, anateremka mpaka Yusufu. Anasema sasa naye Yusufu akaoa Mariamu, naye Mariamu akazaa. They give you the genealogy to prove a prophecy. To prove a prophecy. But John tells us this man existed before time. This man is the one who created the universe. Without him, there is nothing that was made. Hakuna katika baadhi ya zile vitu ziliumbwa, kiliumbwa bila huyu. He tells us in him we beheld his glory, the glory of the only begotten.
Tuliona utukufu wake kama wa mzaliwa wa pekee wa Mungu Baba. He was there from the beginning. That is a testimony, not a prophecy of Christ. Praise the Lord. Bwana asifiwe. A testimony vis-a-vis a prophecy. You will find prophecies. You will find a prophecy by many prophets. But there is a testimony by the scriptures concerning him. Alishuhudiwa na maandiko. Kusema alishuhudiwa ni kumaanisha alikuweko, vile Yohana ametuambia. Yohana akiandika kitabu chake alikuwa tayari ako na ufunuo wa huyu mtu. Kwa hivyo hakuhitaji kuandika maneno mingi kutupruvia kutoka kwa Isaya, kutupruvia kutoka kwa Mika, kutupruvia kutoka kwa Joel ya kwamba huyu ni yeye alinenwa na manabii. Yeye alienda straight kwa ushuhuda wake, akasema huyu ni yule alikuweko kabla ya nyakati, kabla kitu kingine chochote hakijaumbwa, huyu ni yeye alikuweko. Therefore, this is not his prophecy, this is his testimony. Bwana asifiwe. Huu ni ushuhuda wake. So that's what he means when he says the scriptures testify of me. Yes, they prophesy something about me, but they testify of me collectively. The entire set of the scriptures is my own testimony. If you read the prophecy, if you read the promises, if you read the bits and the pieces in the scriptures, and you put all that together, you arrive at my testimony and at my conclusion that I existed, I pre-existed, I predated time. Hallelujah. Maandiko yanamshuhudia Kristo that he predated everything. He is before all things, and in him all things consist. By him all things consist. He is before all things. He has preeminence in everything. Alikuweko kabla ya nyakati. Alikuweko kabla ya manabii. He is the reason for everything. He is the reason for Moses. He is the reason for Isaiah. He is the reason for Elijah. He is the reason for all the prophets. He is the reason for David. You can never elevate David more than him, because he is the reason for all of them. He is the reason for Moses. No wonder Moses says, there shall arise from among you a prophet who is greater than I. And whenever he comes, he may correct whatever I said. And when he corrects whatever I said, listen to him. Hallelujah. Kutainuka kutoka katikati yenu nabii ambaye ni mkubwa kuliko mimi, na maneno ambayo nimesema ataweza hata kuyakosoa, na akiyakosoa mumusikize yeye, because he is greater than I. Hallelujah. John the Baptist said, I baptize you with water, but one mightier, one greater than I is coming.
That one is not limited by tangible things. He will not baptize you with water. He will baptize you with the Holy Ghost. He is mightier than I. Every prophet acknowledged, one who is coming will be greater than them, lest you believe in the prophet. Lest uanze kuamini nabii mwenyewe. Lest you put your faith in Moses. Lest you put your faith in Elijah. Lest you put your faith in John the Baptist. They themselves gave you a disclaimer. Whoever is coming after them is greater and is mightier than them. Hata hawafai kuguza kamba ya viatu zake. Hawastahili. Yet people elevate prophets more than him. In today's church, apostles, pastors, bishops, hata wamekalia kiti yake. They are elevated more than Christ. They have more preeminence among their congregation more than Christ. They can never quote the Bible, but they can quote their apostle. Unajua apostle alituambia. Apostle told us. Apostle alisema hii. Not the Bible, not the scriptures. Apostle said. Hii bishop alitufundisha hii kitambo sana. Kitabu cha Ufunuo tulifundishwa na mchungaji fulani kitambo sana. Tulifundishwa kitabu cha Ufunuo. Tulifundishwa na mchungaji fulani. Na hiyo ndio tumeshika. The pastors have more preeminence than Christ. They have more preeminence among their congregation than Christ, who is before all things, who pre-existed, who predated everything. He is the testimony of the scriptures. The greatest revelation of God is in a man. Ufunuo mkubwa wa Mungu ni ndani ya mwanadamu. Greatest revelation of God is in a man. Ufunuo wa Mungu uko ndani ya mtu, na huwezi ukamjua Mungu nje ya huyo mtu. Ndio maana unabii ulitolewa. Unabii haumaanishi Mungu hakukuweko tangu mwanzo. A prophecy does not mean that God did not exist prior to the scriptures. A prophecy means that God was prophesied that he shall reveal himself in a man. Ndio maana unabii ulipotolewa, Isaya anaanza kwa kutuambia, unto us, unto us, unto us a child is born, but a son is given. For unto us a child is born, but a son is given. Kwetu sisi mtoto amezaliwa, lakini mwana amepeanwa. Haleluya. Mwana si kuzaliwa anazaliwa. Mwana ni kupeanwa, anapeanwa, lakini mtoto anazaliwa. For unto us A child is born, but a son is given. Watu wanaamini kwamba ati Mungu alikuwa ameketi mbinguni, akaangalia akaona mwanadamu amefanya dhambi na alikuwa na mtoto mmoja tu mbinguni. Akaamua sasa, wacha nimtume mtoto wangu wa kipekee aende akufe ili aokoe mwanadamu. Kwa hivyo alipomtoa akabaki bila mtoto. Mungu akabaki mbinguni bila mtoto. That is the faith of many people, that God had one son and God released his son and told him, go. Na kwanza kukawa na nyimbo mbinguni na kuulizana, ni nani tutatuma? Whom shall we send? Katoto kakainua mkono kakasema, Baba, nitume mimi. Na mkatunga wimbo, ni mtume nani? Ni mtume nani? Nitume mimi. Nami. Wakatunga wimbo ya kwamba Yesu alisema atumwe yeye akiwa mtoto mdogo, mtoto wa Mungu, akasema atumwe akuje aokoe ulimwengu. Na Mungu alipomtuma akaachwa juu mbinguni akiwa na upweke mwingi sana, kwa sababu yule mtoto aliyekuwa na yeye amemtuma ulimwenguni. Hiyo ndio imani ya watu wengi siku ya leo. Mungu akabaki na upweke sababu ametuma mtoto wake wa pekee, amebaki bila mtoto. The greatest revelation of God is in a man. That's why Isaiah tells us, unto us a child is born and a son is given. But this son, this child who is born, this son who is born is not a junior God. This son is not a junior God. There is no God and this son. What the prophecy is saying is that God will become man. Mungu atafanyika mwanadamu. A child is born but given. Kwa hivyo Mungu atafanyika mwanadamu. Ndio maana Yohana anatuambia, and the word became flesh. Naye neno akafanyika mwili. Kwa hivyo Mungu anajifunua ndani ya mwanadamu. The greatest revelation of God is in a man, and you cannot know God outside a man. Huwezi ukamjua Mungu nje ya huyo mtu. Ndio maana Paulo anatuambia, as by one man sin entered into the world, as by another man righteousness. By one man, by another man, by one man, by another man. Hallelujah. So the prophecy was not for God to come, because God predated the scriptures. God existed before the scriptures. The prophecy was for God to become man. Unabii ulikuwa unasema siku moja God Almighty, Mungu aishie milele, atafanyika mwanadamu. He shall become a man.
That was the essence of the prophecy, not the testimony. So the prophecy was the prophecy of a man. Because God does not need prophecy. Unabii ulikuwa ni unabii wa mtu fulani. Ndio maana Wayahudi walikuwa wanangojea mtu fulani. They were waiting for a person in the name of Christ. Na Isaya alipotoa unabii akasema huyu atakuwa katika kile kiti cha Daudi. So that makes him a man. A man is born. God is not born. A man is born. God is not born. So the prophecy was for a man to be born. Praise the Lord. Kula hiyo ulipima sababu ulikataa shule. Si unaona kipindi akifanya hivi anakujanga shule. Hallelujah. Unabii ulipotolewa, Mungu alikuweko kabla ya nyakati. Mungu alikuweko kabla kitu chochote hakijaumbwa. Unabii uliotolewa haukukuwa ni ati Mungu atakuja. Ulikuwa ni kwamba kuna mtoto atazaliwa, kuna mtu atazaliwa. There is a certain man who will be born. That was the prophecy. That was not the testimony, was the prophecy. The testimony was, in the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The prophecy was, this Word will become flesh. Huyu neno atafanyika mwili. He will become flesh. Atazaliwa. Atakuwa Mungu, atakuwa mtu. Mungu atakuwa mtu. So Yesu hakukuja kueleza Mungu. Jesus did not come to explain God. Jesus is God explaining himself. Hallelujah. Yesu hakuzaliwa ndio atuambie kuhusu Mungu, atufundishe mambo ya Mungu. He was not born to explain God to us. Alizaliwa ili Mungu ajieleze kwetu. He is the sole revelation of God. When you see Jesus, hivyo ndivyo Mungu amejifunua kwetu. He has revealed himself in a man. Amejifunua kwetu akiwa ndani ya mtu. So Jesus is not a person who came to show us the way to the Father. That's why you must stop singing some songs. You came from heaven to earth to show the way, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave, Lord, I Mnaimbanga hiyo. Praise the Lord. He did not come to show the way.
He said, I am the way itself. I don't have the way. I don't show the way. I am that way. So he did not come to show anyone the way. When we saw him, when we beheld him, we beheld the way. Wakati tulimuona, tuliona njia. Hallelujah. Hakukuja kutuonyesha njia. Alikuja tuone njia. Kwa hivyo yule alimuona kwa macho, aliona hiyo njia. He did not see someone to show him the way. He saw the way. He saw the way. He saw the way. Hallelujah. Siku moja Wayahudi waliokota mawe wamgonge, kwa sababu Wayahudi walikuwa wanaelewa mafumbo. Wakamwambia, umefanya kazi nzuri sana, and for thy good works we shall not stone you, but we shall stone you for blasphemy. Tutakugonga mawe kwa kuna kitu moja umesema ukakosea. Yeye hakusema yeye ni Mungu. He did not say he is God. Lakini kuna misemo ya Wayahudi, ukisema kwa mafumbo wanajua vile umesema. Aliwaambia tu, I and my father are one. Wakaokota mawe. Akawaambia, nimewafanyia kazi nzuri. Which one are you stoning me for? Wakamwambia, for thy good works we do not stone you, but for blasphemy, for pretending you to be equal with God and pretending you are God, for that one we stone you. Hiyo utakula mawe. Kusema wewe unatoshana na Mungu na wewe ni Mungu, utakula mawe. Sisi tunajua Mungu, tunajua Mungu wa Ibrahimu, tunajua Mungu wa Isaka, tunajua Mungu wa Yakobo, lakini hatuwezi kuvumilia mtu mwingine akuje hapa ajiweke kiwango moja na Mungu. Vile washirika wanasema siku hizi, huyu mtu ameshiriki utukufu wa Mungu. Haufai kushiriki utukufu wa Mungu. Don't touch his glory. Hata ukiomba unasema, Baba, utukufu wako hatunguzi. Hatunguzi, tunakurudishia. Kaa na utukufu wako, tunakurudishia. We don't touch your glory. We don't touch your glory. Stay with your glory. Wacha sisi tukae vile tuko. Kaa na utukufu wako. Na kama kwa bahati mbaya ulikuwa umetupatia, tunakurudishia. Ukae nayo. We don't want your glory. Praise the Lord. Maombi yataombwa ombwa. Yameombwa. Yataombwa ombwa. Hata mimi nilikuwa naomba hivyo siku moja. Kiambia Mungu utukufu, sifa. I'm careful not to touch. Sitaki kushiriki utukufu wako. Keep your glory. Wacha nikae bila utukufu. Praise the Lord. The greatest revelation of God is in a man. There is no other way God has ever revealed himself except in a man. Ndio maana Yohana anatuambia, Yohana chapter 1, nobody has seen God. Hakuna mtu amemuona Mungu, the only begotten Son of God. Hakuna mtu amemuona huyo Mungu. Akaambia Wayahudi, hamjaiona Mungu, hamjaiona his shape, but from now hence you have seen him. Kuanzia sasa na kuendelea mumemuona Mungu. Hapo awali hamkuwa mmemuona, hamkuwa mnajua anakaa namna gani, hamkuwa mnajua shape yake. Hakuna mtu alikuwa amemuona Mungu, lakini hivi sasa ninavyoongea na nyinyi, from now hence you have seen God. Mumemuona sasa. Ndio maana Isaya anatuambia, he shall be called Wonderful, he shall be called Counselor, he shall be called Mighty God, he shall be called Everlasting Father. He shall be called Everlasting Father. Everlasting Father. Philip tells him, show us the Father. Tuonyeshe Baba na tutatulia, hatutakusumbua tena. Show us the Father na tutatulia, hatutakusumbua tena. We will be content when you show us the Father. Akamwambia Filipo, when you see me, you have seen the Father. You may imagine the Father as someone who has been left somewhere, but I am the Father manifest. Great, without controversy, great is the mystery of godliness, that God was manifest in the flesh. Without controversy, great is the mystery of godliness, that God was manifest in the flesh. Ukiona Yesu, unaona yule Mungu amefunuliwa kwa mwili. God was manifest in the flesh. Nyayo ananiangalia vibaya washirika. Hallelujah. God was manifest. So when you see Jesus, you see the Father manifest. You see God manifest. Wale ambao mlishaifanya kwa kiwanda ya meli ama kiwanda ya ndege ama umeshipu vitu kutoka nje ya ng'ambo zinakuja, kuna document inaitangwa manifest. Inaitangwa shipping manifest. Shipping manifest. Vitu hata kabla vitu vyenyewe vionekane, kabla vitu vyenyewe vitolewe ndani ya meli, kabla vitu vyenyewe vitolewe ndani ya ndege, unaitishangwa where is the shipping manifest? Shipping manifest ndio itatuambia ni kitu gani kimebebwa na hiyo ndege, ni mzigo gani iko hapo, na niko kilo ngapi, na inatoshana aje size. Inaitwa manifest. So Jesus is the Father manifest. Hallelujah. Ukimwona unaona vile Mungu anakaa. When you see Jesus, you see how the Father looks like. What you see him doing, you see what the Father does. Ukimwona kile anafanya, unaona kile Baba anafanyanga. Ukimwona akiponya wagonjwa, ukiona amejazwa na Roho, ametembea, Kila mahali Galilaya akiwaponya wale ambao wamelemewa na magonjwa. Unakumbuka katika neno la Mungu that you send your word and your word healed our disease. Ulituma neno lako na neno lako akaja akatuponya. Therefore when you see him, you see the Father in action. When you see him healing, you see the character of the Father. He is the manifest. He is the express image. He possesses all the attributes that make God, God. Hallelujah. Yeye ndiye Baba wa milele. He is everlasting Father. He is the mighty God. He is not a junior God. He is the mighty God himself. He is the Father himself manifested in flesh. Ni Mungu mwenyewe amejitokeza katika mwili. Amekuwa mwanadamu. Mungu amefanyika mwanadamu. So God became man. Hallelujah. Isaiah aliona mpaka hapo. He saw up to that point. Akaona amefanyika, Mungu amefanyika mwanadamu. He became human. But David, in his prophecy, he saw farther than just becoming flesh. Daudi katika unabii wake aliona mbali zaidi ya kufanyika mwili. Let's read what David saw in Psalms. Therefore I rejoice. Therefore my heart is glad. It was Psalm 16:9. Therefore my heart is glad, and my glory rejoiceth. My flesh also shall rest in hope. For thou wilt not leave my soul in hell, neither wilt thou suffer thine Holy One to see corruption. Thou wilt shew me the path of life. In thy presence is fullness of joy. At thy right hand there are pleasures forevermore. Kuna watu wanapenda kusoma Zaburi na wanasema, wapendwa, tuko katika uwepo wa Mungu. Katika uwepo wa Mungu kuko na furaha tele. In your presence, God, there is fullness of joy. Let's shout a joyful noise because we are in the presence of the God. Tuko mbele za Bwana, tuko mbele ya uwepo wa Mungu. Kwa hivyo basi to shout a joyful noise because in the presence of God there is fullness of joy. Unachukua unabii wa Yesu unauharibu. Unachukua unabii wa Yesu unausoma out of context. A prophecy of Christ. Isaya aliona Yesu akizaliwa, Isaiah akaona Yesu akiteswa. Anasema he bore our griefs. It pleased the Father to smite him. By his stripes we were healed. Akaona Yesu amestraikiwa, amechapwa. Akaona Yesu ameteswa. Akaona Yesu amezaliwa na ameteswa katika mwili huu. Lakini Daudi akaona zaidi ya mateso ya Yesu. Daudi akaona utukufu wa Yesu mwenyewe. Isaya akaona amezaliwa na ameteswa, na akatoa unabii. Akatoa unabii wa kuzaliwa na kuteswa kwa Yesu. The prophecy of incarnation. But David saw beyond the suffering of Christ. David saw beyond the birth of Christ. If David saw a birth of Christ, he saw a different birth from the one Isaiah saw. Isaiah aliona akizaliwa na mwanamke. Mika aliona akizaliwa kutoka katika kabila la Juda. Anasema he shall sprout from the tribe of Judah and he shall come from everlasting. Atatoka katika umilele, na akitoka katika umilele atazaliwa katika kabila la Juda. He shall be born in the tribe of Judah. He shall come from everlasting. He shall be born in the tribe of Judah. He shall sprout from the tribe of Judah. That is the prophecy of Micah in Micah chapter 5. Isaiah tells us the son is born, the son underwent suffering. He became like a sheep led to the slaughter. Kama kondoo amepelekwa katika kichinjio. He bore our griefs, surely he bore our griefs. That is the suffering bit. But David sees beyond the suffering of Jesus. David sees the new creation. David sees the New Testament. Isaiah sees the incarnation and everything that accompanied the incarnation of Christ. But David saw the resurrection of Christ Jesus. Hallelujah. I told you one day, wakati Yesu alikufa, mwili wake uliwekwa katika kaburi, na hiyo kaburi ilipeanwa na mtu ambaye alikuwa mashuhuri, anaitwa Yosefu of Arimathea. Joseph of Arimathea, Yusufu, ambaye alikuwa ni mfuasi wake wa siri, but he was a Pharisee. Mtu mashuhuri, mtu tajiri, akapeana kaburi yake kwa sababu Yesu angepelekwa mahali kama Lang'ata, ni rahisi kusema grave robbers walimuiba. It is easy. So he was taken, historically recorded, alipelekwa mahali ambapo it was known to be secure. Nobody could access that place. Hakuna mtu angekuja achukue mwili wake, because Joseph of Arimathea, he was known as a rich man and his property was well protected. Kwa hivyo mwili wa Yesu ukapelekwa hapo, na serikali ya watu siku hiyo ilikuwa inajua huo mwili ukiwa katika kwa nyumba ya Yusufu ama kaburi ambayo ni mali ya Yusufu of Arimathea, hata Petero na wale wengine hawawezi wakakuja wakaimba mwili wake na watudanganye kwamba Yesu amefufuka. They knew his body was safe. Walijua ilikuwa safe. It was in safe custody. 24-hour watch.
Inachungwa na askari. It is historically recorded by eyewitnesses. It was guarded by security for 3 days and 3 nights. Which means mwili wa Yesu, kwa sababu tumeambiwa mahali ulikuwa, mwili wa Yesu haukuenda kuzimu. It did not go to hell. It was somewhere in the grave at the compound of Joseph of Arimathea. So the body of Jesus did not go to hell. The body of Jesus did not descend to hell. Hallelujah. Mwili wa Yesu tunajua mahali ulikuwa kwa siku 3 na usiku 3. For 3 days and 3 nights. Tunajua mwili wa Yesu ulikuwa wapi, na ulikuwa unachungwa kila siku, na kulikuwa na mawe kubwa imewekwa pale ili kwamba ukitoka lazima ung'ang'ane na yale mawe uliondoe, na lazima uue wale askari wanachunga kwanza ili uweze kuaccess ile mawe ndio ufikie ule mwili mahali huko. For 3 days and 3 nights it was guarded. It did not go anywhere. It did not even descend to hell. Hallelujah. Lakini kabla akufe msalabani alisema, Baba, unto you I cast my spirit. Kwa hivyo aliachilia roho yake ikaenda kwa Baba. The spirit went to the Father. The body went to Joseph of Arimathea's compound. The soul of Jesus descended to hell. Nafsi ya Yesu ikaenda kuzimu, na katika unabii Daudi akaona nafsi ya Yesu ikiwa kule kuzimu, na Mungu akatoa unabii akasema, sitaiacha nafsi yako. I will not abandon your soul in hell. Sitaacha nafsi yako katika kuzimu. After 3 days and 3 nights, I will not abandon your soul in hell. I will not, I will not, I will not leave your soul in hell. Sitaacha nafsi yako kule kuzimu. After 3 days and 3 nights, I will come to hell. I will resurrect you from the dead. And because the Holy One see corruption. Huo mwili ambao umechungwa hivyo na askari, ambao unaangaliwa kwa siku 3, sitauacha uharibike. I will not let thy Holy One see corruption. Sitauacha uharibike. Huo mwili ambao unachungwa na askari, mimi Mungu sitauacha. I will not let it see corruption. I will not leave your soul in hell. That was the promise of God to a man. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwa mtu ambaye anaitwa Kristo. The other people died, but none of them received such a promise. Muhammad died, he never received such a promise. Buddha died, he never received such a promise. But when our Christ died, God told him, I will not leave your body to see corruption, and I will not leave you to suffer in hell. I will resurrect you from the dead. Hallelujah. Hallelujah.
Praise the Lord. Sitauacha mwili wako uone uharibifu. Hakuna baadhi ya mfupa yako ambayo itavunjwa. Your body shall not see corruption, neither your bones, neither any of your bones be broken. That was a promise of God to Christ the man. I will not leave your soul in hell. I will not suffer the Holy One to see corruption. The only begotten Son of God to see corruption. He shall not see corruption. He shall not rot in hell. He shall not suffer in hell. We are told there is one who destroys both the spirit and the soul in hell. But this one of Christ shall not be destroyed in hell. It shall be raised on the third day from the dead. Hallelujah. Your body shall not see corruption. Your soul shall not suffer in hell. Because Christ went to hell, because Christ went to hell, because Christ went to hell, today I have good news for you. Your body shall not see corruption. Your soul shall not suffer in hell. If you believe in Christ Jesus, your body shall never see corruption. Your soul shall never be abandoned in hell. Nafsi yako haitateseka kuzimu siku moja, hautaonja kuzimu siku moja, kwa sababu Yesu alienda kuzimu na akakaa siku tatu, na Mungu hakumwacha kuzimu, akamwambia sitakuacha kuzimu, hautatesekea kuzimu. Baada ya siku tatu nitakufufua kutoka kwa wafu. Your soul shall not suffer in hell. Your soul shall not suffer in hell. Your soul shall not suffer in hell. Hallelujah. Your body will not see corruption. Uko na mwili mgonjwa leo. You are sick today. There is the promise of another body ambayo haitaona corruption. Kuko na ahadi ya mwili mwingine, mwili kama wa Yesu, that shall never see corruption. Hautaona uharibifu. Kama mwili wako ni mgonjwa siku ya leo, as a test of the body to come, God is going to heal you today. Mungu ataenda kukuponya leo kama kionjo cha mwili ambao utapata, ambao hauharibiki. You shall be healed today in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu utapona leo, ili uonje mwili ambao unakuja kama mwili wa Yesu ambao hauoni, haujui kuharibika ni nini. I shall not suffer thy Holy One to see corruption. You shall not see corruption. Your soul shall not suffer. Your bodies shall not suffer in sickness, because you believe in one who defeated death and was risen on the third day from the dead. Stand up on your feet. Praise.